Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, ni kama kawaida, kabla hatujaanza darasa letu la leo ambao kwamba ni la ndugu zetu wa Zoom kutoka UK. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao kama wanavyompambia Mwenyezi Mungu mambo yake. Mwenyezi Mungu awatakabalie na Mwenyezi Mungu awazidishe himma katika kupenda kuisambaza dini. Hakuna kitu kizuri siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika ulimwengu mifano ili tuweze kujipima. Hakuna idara nzuri katika ulimwenguni, katika serikali, kama uweko kwenye ofisi ya rais. Huambiwa ule wamtumikia rais mwenyewe bwana. Na hakuna idara nzuri duniani kwa jumla kama uweko kwenye idara ya kumtumikia Mwenyezi Mungu na kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni bakhti ya hawa wa Darsa London wa kufanya mambo kama haya, neema kubwa. Ikiwa kuna jambo wastahiki walifurahikia katika maisha yao wanalolifanya ni hili la kuweka darsa, kuelimisha watu mambo ya kheri, mambo ya dini, na Mwenyezi Mungu atawatakabalia, na Mwenyezi Mungu awabarikie katika umri wao, na watakabalie katika mema yao, na awafutie madhambi yao, na awahifadhi kutofanya makosa na kutoyafanya mabaya. Na sisi wenye kushiriki katika kusikiliza, katika kutoa, watoaji Mwenyezi Mungu awape ikhlasi, wasikilizaji Mwenyezi Mungu awape kunufaika, na wanaosambaza na wao Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Kawaida yake hii darsa kabla ya kuanza huombea na Mwenyezi Mungu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wazee wetu, ndugu zetu, marafiki zetu, makhalati zetu, mashangazi zetu, mahababa wetu, Waislamu wote Mwenyezi Mungu kila alioko mbele ya barzakh Mwenyezi Mungu awape kila mazuri na awaepushie kila mabaya. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu tulifika katika kuelezea nguzo za swala, tukamaliza takriban nguzo ya nne ambao ni kusoma Fatiha. Sasa tuingia nguzo ya tano, nayo ni kurukuu. Nini maana ya kurukuu? Arrukuu. Na hii imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma rka hatta tatma'inna raki'an, kisha rukuu. Rukuu ni kuinama yule ambaye kwamba ana swali, kuinamisha uti wake wa maungo pamoja na shingo pamoja na kitwa mpaka awe kama ubao umelingana namna hii, straight straight, wewe umelingana namna hii, ndio yaitwa rukuu. Kwa hiyo kurukuu ni lazima katika kila swala, sawa iwe ni ya faradhi au iwe ni ya sunna. Swala isokuwa na rukuu ni swala moja peke yake, nayo ni swala ya janeza. Swala ya janeza ndo haina rukuu, lakini hakuna swala yoyote ila lazima mtu kurukuu, na ni lazima kurukuu kwa awezaye kurukuu, na asoweza kurukuu, rukuu yake ni atafanya vile atakavyoweza. Na hapa napenda kutanabahisha, kuna watu huswali kwenye kiti, ikifika wakati wa kurukuu kama amenyosha shingo namna hii, Atakiwa ainame kwa kadri anaoweza. Sijida atainama zaidi, lakini hatukwambii kwenye rukuu nenda kidogo ili kwa sijida uende zaidi. Rukuu nenda mpaka utakapokukoma. Sijida ilazimishe, huwezi basi hapo ambako huwezi koma hapo hapo. Na tukisema kwamba nguzo za swala, kurukuu ni nguzo ya swala, ina maana lau ukiacha hufai kufanya nguzo nyingine yoyote mpaka uifanye hiyo rukuu. Kwa mfano mathalan, mimi nimeswali, nimefunga swala, Allahu akbar. Manake nguzo ya kwanza nitakao kuianza ni nia. Nguzo ya pili ni takbiratul ihrami. Nguzo ya tatu, nguzo ya pili ni kusimama. Nguzo ya tatu ni takbiratul ihrami. Nguzo ya nne nitasoma Fatiha. Nimemaliza kusoma Fatiha, badala ya kurukuu nikasahau mimi nikaenda direct katika kusujudu. Niko kwenye sijida nikakumbuka, mimi sija rukuu. Haifai kuendelea na ile sijida, inanilazimu direct nisimame ni rukuu. Mfano wa pili, mimi nilikuwa na swali, Allahu akbar, nimesoma Fatiha, waladhdallin, amin, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Natakiwa ni rukuu, mimi nikapita kwenda kusujudu, nikaipita ile rukuu, sija sujudu, lakini nimeipita ile manake kusimama ni hivi, kusimama ni hivi, kurukuu ni hivi, kusujudu ni kwenda chini. Nishatoka kwenye stage ya kurukuu, nimetoka kwenye stage ya kurukuu, niko between, baina ya sijida na rukuu, sija sujudu, lakini siitu niko kwenye rukuu. Ni lazima nirudi nisimame, sitorudi kwenye ile rukuu. Mfano mwingine, mimi naswali, nimesoma Fatiha, nimemaliza, nimesoma qul huwallahu ahad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nataka kurukuu, nikasikia kuchemua, hecha, nikachemua kwa nguvu mpaka nkainama, nkaona nimeshainama, haina haja tena kuinuka, mimi niko karibu na rukuu, afadhali niendelee. Tutakwambia la, kule kuinama kwako si kwa ajili ya rukuu, kule kuinama kwako si kwa ajili ya rukuu. Kwa hiyo ni lazima niinuke, niiname, lengo na madhumuni ni kwa ajili ya rukuu. Kwa hiyo sifai kukusudia kuinama kwangu ila rukuu. Na nikirukuu sharti yake ni lazima nijitulize katika ile rukuu. Kwa mfano nimekwenda tu kanakari lghurabi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kama kudona kwa kurabu. Kurabu akichukua kitu hainamishi ule mdomo papa, ameshainuka, haitakiwi. Nikirukuu nijitulize kwa kadri ya subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, tosha hata mara moja. Nikitulia kwa kiasi cha subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, it's enough, ni yatosheleza. Na ni uzuri katika rukuu, nilete hii subhana rabbiyal azim wa bihamdihi mara tatu. Ikiwa mimi ni imamu, ikiwa mimi ni maamuma naweza kuleta hata mara 10, lakini uzuri ni mara tatu, lakini nikiongeza haina tatizo. Nataka niwafahamishe kitu kimoja. Kwenye swala, mtu akiswali peke yake, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuelezea ndia bora ya kuswali, akatuambia idha salla ahadukum binnasi au idha amma ahadukum falyukhaffif, ukiswalisha swala isiwe ndefu. Wa idha salla ahadukum wahdahu, na mtu akiswali peke yake falyutawwil ma shaa, arefushe ile swala atakiwavo. Ila wakati ukisema samia Allahu liman hamida, hii ni gap, hii haitakiwi iwe ndefu. Utaona moja katika makosa yafanyika nao si madhambi, Lakini ni makosa hayakupokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano utakuta katika tarawehe ya Ramadhani ndani ya Makka, imamu ataleta dua karibia robo saa. Mtume hajaleta dua, Mtume alileta kunuti haipiti dakika 5. Lakini leo maimamu wataleta kunuti zaidi ya dakika 5. Manake Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait, mpaka mwisho wake hii dua Allahumma, au ile dua nyingine Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wa nu'minu bika wa natawakkalu alaik nuthni alayka alkhaira kullah nashkuruka wala nakfuruk. Hizi dua mbili zote ambazo kwamba ndio zimepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akileta kwenye kunuti hazifiki dakika 5, hazifiki kabisa, hazifiki kabisa. Lakini tuangalieni ile kunuti inayoletwa Ramadhani ni muda gani? Je, Mtume aliileta? Je, huku sikuzua jambo ambalo kwamba katika dini ilikuwa hakuna, lakini kila mmoja amelifungia macho, hakuna anayesema. Kwa sababu gani? Ni jambo zuri. Lakini haqiqatul amri katika kunuti, katika i'tidal, baada ya kutoka kwenye rukuu, yani ukisema sami Allahu liman hamida, hii space yake hii ndio nguzo ndogo kwenye swala. Nguzo mbili ni fupi, hazifai kurefushwa. Ya kwanza ni i'tidal wakati usema sami Allahu liman hamida. Ya pili ni kile kikao baina sijida mbili, hufai kukirefusha. Tutakuja kukielezea kwa makini. Kwa hiyo wakati umerukuu waweza kuleta subhana rabbiyal azim mara moja wa bihamdihi, au subhana rabbiyal azim wa bihamdihi mara tatu, na ndio ukamilifu. Ikiwa waswali peke yako waweza kurefusha mpaka ukaleta dua ile Allahumma laka rakatu wa bika amantu mpaka mwisho wake, ambao jana pia masala haya yameafikiana baina Zoom ya Amerika na Zoom ya UK, yameafikiana haya masala, huku tuzungumzia swala, huku tuzungumzia swala. Na pengine mtu sema mbona darasa ni lile lile? La, hili ni la wengine, hapa nkusomeshana, pale twawasomesha wengine na hapa twawasomesha wengine, na hakuna ziada mbaya. Kuzidi kujikumbusha, kuzidi kuyastiki yale masala yazidi kuthibiti ndani ya nyoyo. Na ni uzuri ukirukuu ushike magoti yako. Na hapa nataka kutanabahisha wanaoswali kwenye kiti, utakuta kirukuu mikono ameitoa mbele hivi. Hakuna kuweka mikono kama utia uhina. Mikono shika magoti wakati wa kurukuu na wakati wa kusujudu. Hata kama umeswali kwenye kiti, shika magoti, sio itoe mikono mbele namna hii. Kama una mtu umetoa mikono kama ngojea hina ikauke au hina ipashe. Mikono shika magoti. Inshallah tutakuja kuzungumzia baadaye swala ya kwenye kiti, ingawa nimewahi kuzungumzia, maana kuna makosa sana kwa wanaoswali kwenye viti na wamekuwa ni wingi siku hizi. Umekuwa subhanallah, ukiingia misikitini utafikiri makanisa kwa ziti. Maradhi ya magoti yamezidi, amma watama. Mwenyezi Mungu atupe afya na afwa. Baada ya kurukuu, yatakiwa uitulize ndani ya rukuu. Kujituliza yani kwa kiasi, ukiinama kila kiungo kistakiri mahala pake, kisha uinuke. Na hapa napenda kutanabahisha, hii yaitwa al-i'tidal, kulingana, uinuke ulingane. Wakati wa i'tidal ukiwa waanza kuinuka, utaanza kusema sami Allahu liman hamid. Yani kwa mfano hapa tuwaona, hapa ndio kurukuu, yatakiwa sami Allahu liman hamida nianze huku huku chini, sami Allah, na huku nainuka sami Allahu liman hamida. Kisha nikisha kusema sami Allahu liman hamida, kwa imamu atasema sami Allahu liman hamida, kwa maamuma watasema sami Allahu liman hamida. Tusiigize Maka kwamba ule akisema sami Allahu liman hamida tutasema rabbana walakal hamd. Madhehebu yote matatu yale madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal kwao wamekhtalifiana, wengine wasema utasema rabbana lakal hamdu, lakini mu'tamad ni kwamba imamu na maamuma husema sami Allahu liman hamida. Kisha imamu na maamuma wote husema rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'u samawati wa mil'u al-ardi wa mil'u ma shi'ta min shay'in ba'd la mani'a lima a'taita wala mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Waweza kuongezea tena ahaqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdun la mani'a lima ataita wala mu'ti lima mana'ta wala radda lima qadaita wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Baada ya hapo ukishakuwa umeitadili, sasa ni sunna kwenda katika kusujudu. Na hapa napenda nitanabahishe tena nukta moja. Katika swala ni sunna mwanamume na mwanamke wainue mikono sehemu nne. Sehemu nne ni sunna kuinua mikono. Kuinua mikono yani, na katika makosa mikono huinuliwa hadhwa mankibeihi, ilingane na masikio. Hapa yatakiwa kuinua mikono namna hii, sio namna hii. Si hivi, ni hivi. Yaani kwa maana ncha ya gumba iwe itaekelea shahmatai udhnaihi, ndewe za mashikio hizi zaitwa ndewe, zielekee hapa namna hii. Allahu akbar. Sasa ni sunna wakati wa kukifunga swala, mwanzo wa kuingia kwenye swala, Allahu akbar. Lakini wanawake na watanabahisha sana, ukiwa waswali na leso, hukuvaa nguo ya mikono mirefu, tahadhari ukiinua mikono isionekane na aliyoko upande ule. Wanawake, ikiwa maswali na mtandio, maswali na leso, maswali na msare, maswali na kanga, maswali na guo, maswali na batshiti, hakikisha mikono yako haitoki kwenye ile leso, iwe ni ndefu sana. Au ikiwa leso ni fupi lakini umevaa kitu kimekustiri mpaka sehemu hii, kwa sababu ukiinua mikono, ona kama mimi nimeinua, ona sehemu hii ya kuvaa saa ikiwa wazi, swala imebatilika. Kwa sababu katika mubtilati salati, moja katika mambo yenye kubatilisha swala, wankishafu aura illam tustar halan, na kufunukwa na uchi. Na uchi wa mwanamke kwenye swala hii, mikono ni uchi, haifai. Mwanamke afaa kuonekana face na vitanga viwili vya mikono mpaka hapa. Sasa na hata ukiwa umevaa nguo la mikono mirefu kama mimi, hii kanzu ni ndefu, ona hii kanzu ni ndefu. Sasa nikiinua, ona yateremka. Sasa na wewe mwanamke wakati wa kuinua, inua mikono namna hii, ishike ile nguo ili isiteremke. Ikiteremka namna hii, swala imebatilika. Na wanawake wengi hukosea katika hapo. Sasa ni sunna kuinua mikono wakati wa kufunga swala. Kadhalika umesoma Fatiha, umemaliza, umesoma sura, wataka kurukuu, ni sunna uinue mikono mahala pa pili, Allahu akbar wa kurukuu. Umerukuu, wataka kuinuka kuitadili, ni sunna uinue mikono, samia Allahu liman hamida. Ya tatu. Sehemu ya nne, ikiwa swala ni rakaa tatu au ni rakaa nne, ukiwa umeketi tahiyatu ya kwanza, ukiinuka kwenye ile tahiyatu ni sunna uinue mikono. Ikiwa wewe ile sehemu uliokuwa umekaa ni sehemu yako wewe ya tahiyatu, kama si sehemu yako ya tahiyatu hufai kuinua mikono. Kwa mfano, wewe umekuja umemkuta imamu kwa kwenye rakaa pili ya magharibi, imamu amekaa rakaa pili ya magharibi, au imamu kwenye rakaa tatu ya magharibi, wewe ni raka ya kwanza, lazima imamu ataketi tahiyatu na wewe utaketi tahiyatu. Sisi tutakuuliza wewe ni raka ya ngapi hii kwako? Sema mimi ni raka ya kwanza, lakini umeketi tahiyatu. Kwa nini ukaketi tahiyatu? Maana yake mimi nimeketi tahiyatu kwa kufuata imamu, imamu amekaa tahiyatu. Watu ukiinuka huinui mikono, Allahu akbar, utainuka tu. Ile imamu akipiga assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Nisikilizeni kwa makini hapa. Yoyote anayekaa tahiyatu si mahala pake, alikaa kwa sababu ya kumfuata imamu, akiinuka mambo mawili hayafanyi, hupigi takbira na huinui mikono. Narudia tena, yoyote anayekaa tahiyatu lakini si mahala pake pa kukaa tahiyatu, alikaa lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kumfuata nani? Imamu. Akiinuka hapigi takbira wala hainui mikono, Anayepiga takbira ni alokaa tahiyatu, mahala pake pa kukaa tahiyatu. Anainua mikono ni alokaa tahiyatu, mahala pake pa kukaa tahiyatu. Huyo ndio atainua mikono na atapiga takbira. Baada ya kuitadili ni kwenda kusujudu. Asujudu marataini, ni kusujudu mara mbili. Sijida maana yake ni alkhuduu watadhallul watatamun walmail, ni kunyenyekea. Uwe na unyenyekevu na upate khushui, uhisi wewe kwamba ni mja mdhalilifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, aqrabu ma yakunu alabdu ila rabbih, sehemu ambayo kwamba mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake, wa huwa sajidun, ni sehemu akiwa yeye amesujudu. Ukisujudu wewe ndo uko sehemu karibu zaidi zaidi zaidi. Sasa tumejua kwamba sisi tuko karibu zaidi, tufanye nini ya Rasulullah? Mtume, tufanye nini? Asema faakthiru, kithirisheni, fihi, katika hiyo sijida, mina dua, kukithirisha dua. Faqimna an yustajaba, ni hakika mutajibiwa. Una matatizo yako, una shida yako, una dhiki zako, ukiwa kwenye sijida mlilie Mwenyezi Mungu. Kama wajua Kiarabu mwambie kwa Kiarabu. Kama hujui Kiarabu sema naye kwa moyo wako. Sema kwa moyoni, ya Rabbi, mume wangu hanisikizi, ya Rabbi, mke wangu hanisikilizi, ya Rabbi, mume wangu hana kazi, ya Rabbi, mke wangu hana kazi, ya Rabbi, mke wangu hajazaa, ya Rabbi, tupe na sisi watoto, wataka kuoa, ya Rabbi, nipe na mimi mke, wataka kazi, ya Rabbi, nipe na mimi kazi. Lakini ndugu yangu, kuna makubwa zaidi ya hayo, nayo ni yapi? Ya Rabbi, usiniondoshe duniani ila na mimi na wewe uko radhi na mimi. Ya Rabbi, niruzuku radhi za wazee. Ya Rabbi, niruzuku radhi za Mtume. Ya Rabbi, niruzuku radhi zako. Ya Rabbi, nisiondoke duniani bila radhi zako. Ya Rabbi, ya Rabbi, usinikoseshe rehma yako. Ya Rabbi, nijalie ni kipenzi kwako wewe. Ya Rabbi, nisikitikie na mimi. Omba mambo mazuri, omba mambo ya akhira. Ya Rabbi, waongoze watoto wetu. Ya Rabbi, fulani muongoze na yeye. Lia, hunaka tuskabul abarat, hapo ndipo pa kuteremsha machozi. Mlilie Mwenyezi Mungu. Na sijida haina limit, waweza kusujudu hata masaa mawili ikiwa waswali peke yako. Sijida ya kwanza masaa mawili, sijida ya pili masaa mawili. Wewe ukiwa kwenye sijida wewe, Mwenyezi Mungu asemaje? Wasjud waqtarib, sujudu na ujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Yoyote anayesujudu na akawa hajajiona kwamba uko karibu na Mwenyezi Mungu, bado hajasujudu. Na ni uzuri ndani ya sijida useme subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi mara moja tosha, lakini ukamilifu ni kusema mara tatu, na waweza kuzidisha ikiwa waswali peke yako, Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu wa ilayka anabtu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kisha omba dua utakayo. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran kabiran fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta. Soma dua uzipatazo. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu. Soma, mlilie Mola wako hapo, mswalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sida, ukisha kusujudu ya kwanza utainuka ukae, yaitwa aljulusu baina sijidataini. Na katika kusujudu nataka niwatanabahishe, Kuna tofauti baina ya kusujudu mwanamume na kusujudu mwanamke. Kwanza ukenda kusujudu, sunna mwanzo yende magoti kisha ndo mikono. Mwanzo iwe ni magoti kisha ni mikono. Ikiwa magoti yako yako sawa, kama hayako sawa, lakini usisujudu kama ngamia. Ngamia mwanzo huweka mikono kisha ndo miguu. Sisi mwanzo ni miguu kisha ndo mikono. Pili, katika sharti za sijda, irtifau asafilihi ala aalihi, juu ni kichwa, kiuno kiko chini, kiuno kiwe juu, kichwa kiwe chini, namna hii hivi, yatakiwa uwe hivi. Yani lao yakiwekwa maji hapa yatashuka moja kwa moja mpaka kichwani. Usitie tumbo nde, utoe tumbo nde namna hii, ukabende namna hii. Kuna watu ubende namna hii. Kisha ni uzuri mwanamume hii mikono, wayujafi rajulu mirfaqaihi an jambaihi, ataepusha mwanamume mikono yake hini na mbavu zake na tumbo lake na mapaja yake. Sio mwanamume usujudu kitonge tonge namna hii. Na mwanamke watadhumu ba'dhuha ba'dha, mwanamke atajikusanya, yani ajistiri, kwa sababu mwanamke ana kifua, usiwe ate tu ukawa zuia mafenda hayo. Na angalia mwanamke hata kwenye swala hakuambiwa ajiachie achie. Wewe uko ndani ya swala, nani akuangaliao? Umesujudu lakini umeambiwa jibane bane. Leo wanawake miskini kutembea atajiachia. Mwanamke akikutokeza wewe ushaona usipojikinga utakuja gongwa. Ye jamanini, angalia, hakuna dini kama ya Uislamu wallahi. Mwanamke amekwambia ujibane bane na wewe uko ndani ya swala, yani mwanamke haachi mikono free. Ajizuilie zuilie ili kusidhihiri vitu vingine. Na ukisujudu mikono yani kifua chako kikae kwenye mikono ni bora. Kisha utainuka ukae. Na hapa kuna kikao chaitwa al-iftirash, yani utatandika mguu wako wa kushoto, paja lako likae juu ya yani makalio yako yakalie juu ya mguu wako wa kushoto, ndio yaitwa al-iftirash. Ukikaa hapa kuna dua utasoma, kuna maneno manane utayaleta: Rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini wa'fu anni. Haya maneno manane utayaleta wakati ukiwa umekaa. Baada ya hapo usilete tena dua, haitakiwi iwe ndefu, ila ikiwa waswali swala ya tasbihi. Manake ikiwa waswali ni swala ya tasbihi utaleta zile subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah 10, lakini baada ya kuleta ile rabbighfirli warhamni ndio utazileta zile 10. Lakini ikiwa swala ni ya kawaida huterefusha. Aljulusu baina sijidataini. Baada ya utasujudu tena sijida ya pili kama ile sijida ya kwanza. Hii itakuwa raka moja imemalizika, na raka nyingine utafanya namna hiyo hiyo. Nguzo zilobakia itabaki ni atashahudu, ni kusoma tahiyatu. Atashahudu al-akhir ni kusoma tahiyatu. Hii imeitwa atashahudu kwa sababu ndani yake kuna shahada mbili. Manake pale usomapo attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kwa kuwa kuna shahada mbili ndani ikaitwa hii ni attahiyatu. Na hii ni tashahudi, ni lazima katika kila swala, ila swala ya janaiza. Swala zote ni lazima tahiyatu, na ina ufupi na ina kwa urefu. Kwa ufupi ni attahiyatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Hii ni tashahudi fupi. Tashahudi ndefu Ni attahiyatu almubarakatu assalawatu attayibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi ssalihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hapo umemaliza kusoma tahiyatu, na hapa ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah ndio sunna, hichi kidole ukinyoshe. Madhhabi ya Ahmad bin Hanbal kwake yeye ni sunna kukitetemesha, lakini na kwa Maliki, lakini wao watafautiana baina utatetemesha wakati wa dua au watetemesha tu moja kwa moja. Wingi hawajui hichi kidole cha tetemeshwa wakati gani, lakini ala kulli hali iko hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswali na akatetemesha kidole. Kwa hiyo ni sunna pia katika sunna za swala kutetemesha kidole wakati wa tahiyatu, lakini ni wapi? Sisi kwetu madhhabu ya Imam Shafi si sunna kutetemesha. Kisha kuna swala ya Mtume ndani ya tashahudi, nayo ni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuwaswalia ali zake. Uchache ni kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, lakini bora ni kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika annabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima wa azwajihi wa dhurriyatihi wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika annabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. Utakuwa umemaliza. Pengine kutakuwa na suala kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hajasema tuseme Allahumma salli ala sayyidina, iko ni Allahumma salli ala Muhammad. Mmetoa wapi hichi kilma cha sayyidina? Naam, suala zuri. Kuna hapa kuna masala mawili, kuna masala an-nas na masalatul adab. Nas, kutunga nasi ya hadithi na kutunga adabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasi ya hadithi ni kusema Allahumma salli ala Muhammad, lakini sasa Mtume amesema. Sasa wewe, Mtume alikuwa ataka ajifanyie sayyid kwa Mola wake? Wajua maana Allahumma salli ala Muhammad, manake e Mungu mswalie Muhammad. Sasa Mtume amwambie Mungu, e Mungu mswalie huyo Sayyidina Muhammad. Mungu atamwambia Mtume, wajua mimi nikijiarifisha kwa watoto wangu nitasema mimi ni baba yao, mimi ni mzazi wao, lakini nikijiarifisha kwa watu wengine nitamwambia mimi ni Izzuddin. Huyu wewe nani yako? Akiniuliza mbele ya mtoto, huyu ni babake, huyu ni mwalimu wake, huyu ni shekhe lake, huyu ni mzazi wake, mimi ni mlezi wake. Nitataja zile sifa kwa sababu mimi najielezea kwa alokuwa chini yangu, lakini mimi nikijielezea kwa juu yangu sitaji sifa. Hata utaona kiubinadamu, makamu wa rais mbele ya rais asema, mzee wetu, mheshimiwa mtukufu rais, sisi ni wafanyikazi wako. Umeona? Lakini na yeye yule akizungumza na tini na office messenger au wadogo wadogo asema mimi si ni bosi wenu, mimi si ni mkubwa wenu, mimi si ndio nini wenu. Umeona? Sasa Mtume swalla sallam amwambia Mwenyezi Mungu Allahumma salli ala Muhammad, kwa wewe ni Muhammad tu, lakini kwetu sisi ni Muhammad au ni Sayyidina Muhammad? Hebu wewe Muislamu kuwa mkweli katika nia yako, katika moyo wako, huyu kwako wewe ni Muhammad au ni Sayyidina Muhammad? Wakubali ni bwana wako? Haitupi hishma na adab tumuite mtume hivi hivi Muhammad. Sayyidina Muhammad. Kwa hiyo na uzuri wake, hakuna mwanachuoni anayejulikana kuwa ni mwanachuoni ambaye amesema yoyote atakayekusema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Swala yatenguka. Alhamdulillah, hajatokea mwanachuoni fidhuli wa kusema maneno kama haya. Manake siku hizi wako mafidhuli. Yani hili pia huwa ni jambo kubwa. Mbona usema Sayyidina Muhammad? Akhi jamanini, pia sisi kumtukuza mtume tunataka tuwatukuze kina nani? Usipomtukuza mtume ndio utakuwa kutukuza hawa kina fulani na faltani na alani. Ukikosa heshima na mtume, Mwenyezi Mungu hukuonda ukawaheshimu wasofaa kuheshimiwa. Mwenyezi Mungu aturuzuku adab mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimaliza kumswalia mtume katika tashahudi, kuna dua mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitutaka tuziombe. Kwanza akatwambia, anayeketi tahiyatu mmoja wenu, idha tashahada ahadukum, yani akikaa tahiyatu mmoja wenu, faliyataawadh min arba'in, na ajilinde na mambo manne. Twatakiwa kila tukiswali, swala ni ya sunna, swala ni ya faradhi, swala aina yote ila swala ya janaiza, mambo manne haya tu yajilinde nayo kwenye tahiyatu. Nayo Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri, ya kwanza, e Mola, si twajilinda kwako wewe na adhabu ya kaburi. Wa min adhabi jahannama, na twajilinda kwako wewe na adhabu ya moto. Wa min fitnati almahya wal mamat, fitna sisi tukiwa hai isiwe ni fitna kwa watu, na tukifa pia tusiwe ni fitna kwa watu. Kuna watu wakiwa hai mbala, na siku ya kufa watoto ndo mwanzo wa kugombana. Muombe Mwenyezi Mungu isiwe kuondoka kwako sasa ndo watoto kukatana, ndo familia kutengana, ndio familia kutojuana, ndio familia kutotambuana, ndio familia kutoelewana, ndio familia kutoheshimiana. E Mola, nilinde na mimi na fitna ya uhai. Mimi sifitinike na uhai, wala mimi sifitinishe watu kwa uhai wangu. Mambo mawili kwenye uhai wako, ima wewe waweza kufitinika na uhai, ukawa hamu yako ni majumba, hamu yako ni magari, hamu yako ni mavazi, huna hamu ya Mungu kabisa. Kadhalika usifitini wengine, ukafanya jambo ikawa na wengine mbona baba yuwafanya, mbona mama yuwafanya, mbona ankali yuwafanya. Isiwe ni fitna kwako wewe. Wal mamat, na mimi nisifitinike nikifa nisipate jambo la kunifitini kaburini mwangu, wala sikuwa kuhesabiwa, wala nisisababishe fitna kwa atakao kubakia baada yangu mimi. Na ndio kaona sisi tukimwombea ule maiti usemaje? Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna baada, usijalie kuwa na fitna baada huyu kuondoka. Ajabu, dua hii sisi twaisoma siku zote, twajilinda na fitna tusifitinike baada ya huyu. Kwa nini twafaa kujilinda na fitna yake, kutofitinika na yeye, hatufai kuomba kunufaika na yeye na mazuri yake? Subhanallah. Mimi naomba Allahumma la tahrimna ajrahu, e Mungu usinikoseshe thawabu za huyu. Hakuna pale ajraha, ajri ya swala, ajrahu, ajri ya huyu maiti. Manake huyu maiti kuna malipo mimi nitalipwa, huyu walipwa na mimi naweza kuyapata kupitia yeye. Wala taftinna ba'dahu, usitufitini. Hakuna fitna nzuri, fitna ni mbaya. Manake usitupe mabaya baada ya kuondoka huyu. Manake huyu isiwe sababu. Ikiwa huyu aweza kuwa ni sababu ya nyinyi kuwa mabaya, je, huyu haiwezi kuwa sababu ya nyinyi kuwa mazuri? Waghfir lana walahu, tusamehe sisi na umsamehe na yeye. Subhanallah. Mtu kisha kukwambia maiti hakufalii chochote, maiti aweza kukufitinisha. Siona wewe waomba kila dua, sitaomba wala taftinna ba'dahu, na hii hadithi yake ni sahihi. Lakini mtu maiti atakufalia nini? Mbona maiti kufitini? Kama maiti aweza kukufitini, je, maiti hawezi kukutengeza ukawa na tabia nzuri? Ikiwa sisi tutafitinika kwa sababu ya yeye maiti, kwa nini sisi tusitengee kwa sababu yake yeye maiti? Yani maiti Mungu amempa sababu moja tu ya kuleta mabaya, hakumpa sababu ya uwezo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ipitie kwa sababu ya huyu maiti kutuletea sisi mazuri. Hichi ni kiasi gani? Hadha fil qiyasi badi'u, haliingiliki akilini. Sasa ndio wasema wajilinda na mambo manne kila kwenye tahiyatu: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa min adhabi nar, riwaya nyingine wa min adhabi jahannama, unilinde na moto wa jahannama, wa min fitnati almahya wal mamat. Ya nne, wa min fitnati almasihi au fitnati almasihi ad-dajjal, na najilinda na hiyo fitna ya dajjali isinipate mimi, Dajjali ni mtu atakuja wafitinishe watu vibaya baya. Mtu siku zote yuwaswali, usipojilinda naye akakutoa kwenye dini kabisa, kukwambia waamini kuamini Mola wako, na wewe huku huna tamkini ukatamwamini. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikileta dua hii baada ya swala, Allahumma ighfirli ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama asraftu wama a'lantu wama anta a'lamu bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta. Nini maana yake? Allahumma ighfirli, e Mola nisamehe mimi. Angalia hizi dua zilivyokuwa tamu. Sidhani kwa mtu ambaye alikuwa hajui, akijua uzuri wa hizi dua zikiletwa na Mtume, akijua maana yake, ataweza kuziacha hizi dua, atazitafuta kivyovyote mpaka azipate. Allahumma, e Mola, ighfirli, nisamehe mimi, ma qaddamtu, dhambi zangu zilotangulia zote nisamehe, wama akhartu, na dhambi nitakazo kuzifanya baadaye. Haimaanishi kwamba wamwambia nisamehe mimi nitafanya, yani maana yake usinipe mtihani wa kufanya dhambi baada ya dua kama hini, na nikifanya niafikie, nitake msamaha katika dua kama hii, katika dhambi kama hiyo. Wama a'lantu, na dhambi zozote nilozifanya wazi wazi. Wama asrartu, na nilofanya kwa siri pia nisamehe. Wama asraftu, na dhambi nilozifanya kwa kupita kiasi. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama asraftu wama a'lantu, nilozifanya waziwazi. Wama anta a'lamu bihi minni, na kila dhambi ambayo kwamba wewe waijua zaidi kunishinda mimi. Naweza kuwa mimi nimefanya dhambi ya Rabbi na sijui kuwa ni dhambi. Naweza kuwa mimi nimekosea ya Rabbi na sijui kuwa nimekosea. Kwa hiyo nakuomba unisamehe, sababu antal muqaddimu, wewe ndio uliokuwa kitambo, huna mwanzo wake, huna umeanzia lini, kuanzia kabla haijaanza kuanzia wewe uko. Wa antal muakhiru, huna mwisho, kuanzia kulipopangwa mwisho wewe, lakini hujui mwisho. La ilaha illa anta, hakuna mola anayefaa kuabudiwa kwa haki ila ni wewe. Umalizie na dua hii, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran kabiran faghfir li, e Mola, mimi nimeidhulumu nafsi yangu dhulma iliyokuwa kubwa sana, dhulma iliyokuwa nyingi sana. Faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kisha waweza kuleta dua nyingine utakazo, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waweza kuleta dua utakayo kwenye tahiyatu. Baada ya hapo kuleta tahiyatu na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukaa ndani ya tahiyatu. Kule kukaa kwa ajili ya tahiyatu pia ni lazima, haifai kuisoma tahiyatu kwa kusimama. Kadhalika hii ni tahiyatu ni lazima isomwe kwa Kiarabu. Ikiwa mtu hajui Kiarabu, tutamwambia ni lazima ajifundishe. Ataisoma kwa tafsiri, atasoma kwa tafsiri yake, lakini huku ni lazima ajifundishe mpaka ijue kwa Kiarabu. Kisha haifai kubadilisha harufu yoyote katika atahiyatu, attahiyatu, sio atahiyatu, albarakatu, salawatu, attahiyatu, tia shadda, kaza kitaya hicho. Ukimaliza kumswalia Mtume swalla sallam na kuleta hizi dua, utapisa salamu, utapisa salamu, yani utatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na namna ya kupisa salamu, salamu ina namna yake yatakiwa ipiswe, yani itolewe. Kwanza ni sunna kwa mwenye kuketi tahiyatu aangalie mahala anaposujudu, ila akifika wakati wa ashhadu an la ilaha illallah utakitazama kile hichi kidole, utatazama hichi kidole, dua zote ukizisoma utatazama hichi kidole. Na katika makosa tunaofanya ni kwamba watu wana tabia ufungua mikono wakati wa kupiga salamu. Vile vile huu umeshika goti, vile vile baki umeshika goti.
Yani kwa mfano mimi nimeshika goti hapa hivi, si nimekaa tahiyatu, ili goti nitalishika hivi, basi we baki umeshika vile goti vile vile, na huku nimenyosha hivi, baki hivi hivi, baki hivi hivi. Mimi naangalia hichi kidole mpaka assalamu alaikum wa rahmatullah, kidole kiko hivi hivi, nageuka na sigeuki ila baada ya kutaja mimu assalamu alaikum, mimu alaikum ndo nageuka, manake itakuwa kichwa kiko chini. Assalamu alaikum, sio inue kichwa ndo assalamu, vile vile kichwa chini, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kisha narudi tena hapa hapa naangalia chini, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha ndio fanya. Kuna wengine lakini umetoka wapi mpaka tiegea, assalamu alaikum wa rahmatullah, na wengine mpaka mikono namna hii. Hufanyi mikono namna hii, hakuna swala ya kufanya mikono namna hii. Vile vile zuia hapo hapo, kidole hivi hivi, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha ndio khalas. Hakuna hivi hivi. Hapo utakuwa wewe umemaliza swala. Baada ya kumaliza swala ni sunna ulete astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dhal jalal wal ikram. Allahumma la mani'a lima ataita wala mu'ti lima manata wala radda lima qadaita wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Kisha Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya muqallibal qulub wal absar thabbit qulubana ala ta'atik. Kisha usome Ayatul Kursi, usome Ayatul Kursi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mwenye kusoma Ayatul Kursi dubura kulli sala, baada ya kila swala, lam yamna'uhu min dukhuli aljanna, haimkatazi yeye kuingia peponi, illa almaut, isokuwa kufa. Kufa peke yake ndio kitakuwa ni, yani wewe ngojua ufe ungie peponi. Ukiwa ulisoma Ayatul Kursi baada ya swala ya Isha, baada ya swala magharibi, baada ya swala alfajiri, baada ya swala alasiri, baada ya swala ya dhuhuri, ukisoma ukimaliza, ikiwa wewe ulisoma, pepo ya kungojea wewe. Ama ikiwa swala unayoswali ni ya alfajiri au ni ya swala ya magharibi, kabla ukipiga salamu, ukisha kupisa salamu, ukimaliza tu kutoa salamu, hutosema astaghfirullah astaghfirullah, utaleta zile la ilaha illallah mara 10, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Na yatakiwa uzilete kabla hujageuza mguu wako, yani umekaa pale pale namna ulivyokaa tahiyatu vile vile mara 10, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya mwisho atasema wa huwa hayyun daimun alladhi la yamutu abadan biyadihi alkhair innaka wa ala kulli shay'in qadir. Kisha ndo utasema astaghfirullah astaghfirullah. Swala alfajiri na swala magharibi utaita hizi, na ni uzuri swala alfajiri na swala magharibi, kisha useme mara 7, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, mpaka mara 7, Allahumma ajirna minan nar salimin wa adkhilna jannata aminin wa tawaffana muslimin waf'al kadhalika biwalidina wa dhurriyyatina wa ahbabina ila yawmiddin wa sallallahu ala abdika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam fi kulli lahzatin abada adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Mara 7 swala ya alfajiri na swala ya asubuhi. Na katika min mujarabati, haikupokewa kwa Mtume, min mujarabati, ukisoma baada ya swala alfajiri na baada ya swala ya magharibi, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighun amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Mara 7. Mwenyezi Mungu hukuruzuku michuzi. Mwenyezi Mungu hukuruzuku nini? Michuzi. Kama unataka michuzi wewe kila ukimaliza swala, waman yattaqillah, swala alfajiri na swala ya magharibi, kila baada ya swala magharibi na swala ya alfajiri, baada ya kuleta la ilaha illallah mara 10, Allahumma ajirna minan nar mara 7, kisha ulete waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighun amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, mara saba, basi Mwenyezi Mungu hukuruzuku naye. Lakini narudia tena, hakuna aya, hakuna hadithi iliyosema lete baada ya swala. Min mujarrabati, ni katika mambo yalojaribiwa. Kadhalika min mujarrabati, ulete kila baada ya swala mara saba, Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha wa huwa latiful khabir. Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yashau wa huwa, nasemaje hii ni aya, mbona sasa hivi imefanya kunitoka? Allahu latifun biibadihi, hebu angalia hiyo aya. Allahu latifun, Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyul aziz. Ewa, ilikuwa imenitoka. Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yashau wa huwa alqawiyul aziz, mara saba kila baada ya swala. Pia ni mujarabu katika kukusahilishia kupata njoloko, pesa. Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yashau wa huwa alqawiyul aziz, aya 19 katika surati Shura. Aya 19 katika surati Shura. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.